Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pita Pita za kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Niruhusu basi kwa leo tupate kuendelea pale kwa pamoja, ni katika Pita Pita of course, nikafika katika maeneo kadha wa kadha ambapo dunia hii imejaa visanga na vimbwanga. Na kwenye visanga na vimbwanga hii leo niruhusu basi nianzie katika eneo la Keringet kule Nakuru. Keringet Nakuru, kuna jombi moja azimwa na wazazi wake kutema dem baada ya kuokoka. Huyu ndugu ni ndugu mmoja ambaye amekuwa kwa uchumba na wamekuwa kipanga kuoana na huyu binti, wamekaa kwa uchumba kwa muda kiasi. So amefika wakati ambapo basi wanapanga kuoana na kadhalika, na walipokuwa wakipanga, ndugu huyu ikawa alikuwa na kazi kibarua hivi, na sasa amefika mahali akapata promotion, sasa ameomoka na tuhela, na baada ya kuomoka tuhela tumeingia, sasa ana njama ya kutaka kuacha yule mchumba wake. Kwa hivyo jamaa huyo hapa ameonywa vikali na wazazi asimteme mpenzi wake wa muda mrefu alipoomoka. Yaani najiuliza, mtu unapenda, kuna watu wanapendana kwa sababu hawana kakitu, wakipata kakitu wanasahau kule alianzia. Please, ni tabia mbaya. Na kuna wale ambao pia wanafika mahali mtu ameoa na baada ya kuoa pesa zikiingia unaacha mke wako, unaacha mme wako. Ni tabia mbaya. Ulisema for better for worse, wache baki for better for worse. Kwa hivyo itakuwa vibaya sana. Na huyu ndugu sijui, unless kama ungekuwa mpendi ungeacha mapema, lakini sasa hivi kwa sababu umeomoka, umeona huyu ni klasi ya chini, na wakati ulikuwa class, na huyu ulikuwa klasi ya chini pia, sio mpandishe juu mpande pamoja. Hiyo ni tabia chwara. Naam. Kitafakari juu ya hayo yalifanyika Keringet Nakuru. Nikukumbushe kwamba hakikisha kwamba chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, naweke comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, naweke comment yako pale, then click notification bell. Kuna alama kengele pale na itakuwa bomba zaidi. Naam. Baada ya kusubscribe pale, tuendelee pale. Nikatoka kule nikavuka moja kwa moja hadi eneo la Samburu kule Kwale. Samburu Kwale kuna mabinti wakalia kaka zao ngumu wakitaka wagawiwe shamba la baba kama urithi. Naam, wakazi wa hapa walitazama sinema mchana kutwa vipusa wawili walipowakalia ngumu kaka zao wanne wakitaka wagawiwe ardhi kama urithi kutoka kwa wazazi wao, wakati na wakazi walishuhudia mvutano mkubwa baina ya dada na kaka kuhusu ardhi ya familia. Vipusa hao waliodai kuwa walitengwa kwa msingi wa kijinsia wanasema ni haki yao kupata sehemu ya ardhi kama ndugu zao wa kiume. Kwa hivyo unajua katika eneo hilo la Samburu utapata kwamba wanawake hawana haki ya kurithi. Kwa hivyo basi ndugu alipokuwa akichukua shamba akasema anagawana shamba, wakasema hata sisi tutoa hii familia. Kwa hivyo wakaleta vurugu, wakasema hamtaendelea na shughuli hii, lazima mtupatie haki yetu. Unafikiria what happened? Na walisema waliwakalia ngumu, waliwakalia ngumu. Unajua mabinti wakiamua, hey, ni kunoma. Ndugu hao walikubali yaishe. Naam, ni wapi? Samburu. Naam, wasemaje? Sijui hii tabia ya kunyima kina binti shamba. Haya, wasemaje kulihusu? Nikitoka kule basi nikavuka mpaka Teso kaskazini kule Busia. Watu wa Teso mpo? Kuna wimbo mmoja alikuwa anapenda sana kutoka kule, akasema taulelaye. Nawajua sana. Kwa hivyo kule Teso, waumini wahepa kanisa la kisasa wakidai limevamiwa na mizimu. Waumini wanatoroka kanisani. Naam, washiriki wa kanisa moja mtaani humu walihepa kanisa lao la kufanyia ibada na kufanyia ibada nje chini ya mti wakidai kuvamiwa na mizimu. Na dakika chache tu baada ya ibada kuanza, washirika hao walichukua viti vyao nje wakidai walisikia sauti za kishetani kanisani. Najiuliza, mko pale kama walokole na Mungu ametupa nguvu za kukemea mapepo. Lakini sasa mnaingia kanisani wanasema wanasikia sauti za mizimu na mapepo na kadhalika. Alafu baada ya kusikia sauti hizo wamefika mahala ambapo wanatoroka kanisani kwenda kufanyia ibada chini ya mti. Kisa na maana ni kwa sababu eti kuna mashetani. Sasa najiuliza, mtu akipagawa, mshirika mmoja akipagawa kwake nyumbani, wanaweza kumwombea wakemee pepo? Kama wanatoroka kanisani wanasema kanisa lina mizimu, kanisa la kisasa lina mizimu. So wanaweza kemea pepo kwa mtu na Mungu ametupa huo uwezo. Haya, Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo akatoroka, anafanyia ibada pale nje. Please, Mungu amekupa uwezo, acha kutoroka shetani. Acha kumtoroka. Haya, semi kitu. Yalifanyika wapi? Kule Teso. Kemea, kanyaga nyoka na nge anaita kudhuru. Naam. Haya. Unajua pia ukisoma maandiko vizuri utatambua kwamba Ukibisha mlango unafunguliwa, ukiuliza inatendeka. Kwa hivyo imagine, uliza tu Mungu, ambia Mungu, Mungu shughulikia hii, Mungu atatenda. Haya, anangoja uombe. Naam. Ask and shall be given unto you. Nikitoka kule kavuka mpaka Mavueni Kilifi. Mavueni Kilifi kuna kisura moja ataka afidiwe ndipo akubali talaka. Yani anataka tu kufidiwa. Hey, asemekana kwamba kuna dem mmoja wa hapa alipandwa na hasira kumkumbusha mmewe kuwa amekuwa kwenye maisha ya ndoa yao kwa hali na mali na amechangia pakubwa. Kwa hiyo baada ya kuchangia pakubwa, amefika mahala ambapo anasema kwamba kwa sababu amechangia pakubwa, anataka angalau afidiwe kwanza. Naam. Anasema hivi, kuendelea pale, anasema kwa hali na mali, hapa ni kwetu sisi wawili, si kwako peke yako. Alifoka mbele ya majirani waliokuwa wakishuhudia mvutano wake na mumewe. Kwa hiyo basi anafika mahali anasema hapa si kwako, hapa ni kwetu. Kwa hivyo kwa sababu anasema hapa ni kwetu, akafika mahali akasema mimi lazima nifidiwe, nilipwe, nimekaa kwa hii ndoa kwa muda, kwa hivyo nataka nilipwe hela, kazi nimeshughulika kwa hii nyumba, ndio niweze kukubali hiyo talaka. Surely. Kwa hivyo afidiwe kwanza ndio aweze kukubali. Haya, ndio hapo. Lakini kwani ako tu pale kwa ajili ya kupewa fidia, kwa ajili ya fedha? Haya, semi kitu. Nikitoka kule basi nikimalizia, ruhusu nimalizia kule Kitale, watu wa Kitale, kwa skimu kule Kitale mjini. Nikafika mjini pale. Buda mmoja aacha simu ofisini asisumbuliwe na vipusa. Aliacha simu ofisini. Naam, ilikuwa hivi. Kuna polo mmoja wa hapa amekuwa na wakati mgumu baada ya mkewe kutaka kujua ni kwa nini huwa anafika nyumbani bila simu yake. Kwa muda wa mwezi mmoja, jamaa amekuwa akidai anaacha simu yake ya kisasa kazini na kufika nyumbani na mulika mwizi, na hadi mkewe akataka kujua anachoficha. Jamaa alidokezea rafikie anahepa vimwana. Kwa hivyo sijui mtu akikwambia hivyo kwamba nakosa kuja na simu hapa ili kuna watu unipigia simu na kunisumbua, kwa hivyo sitaki wanisumbue, naacha simu kwa ofisi. Would you buy that? Najiuliza, is it something that is genuine kwamba kwa sababu unasumbuliwa na vipusa unaacha simu kwa ofisi? So ukiwa kule ukisumbuliwa ni sawa, lakini ukiwa nyumbani ukisumbuliwa si sawa. Kuna kitu anaficha ama na overthink, eh? Haya, semi kitu. Kwa nini ukubali ukuwe na simu kule wanakusumbua? Kwani si wakataze tu? Siwe ni mtu, you are grown up bana. Wakifika mahali anapiga simu anaambia we, I'm a married man. Achaneni na mimi, chungeni mambo yenu. Na hata wakati mwingine kama hujui ni kwamba hata mke wako anaweza kusaidia kufight vita zingine kama hizo, lakini unaweka kule. Iko kitu. Kuna kitu hapo, au sio? Mandala, acha ku overthink, nimeacha. Ni katika pita pita za kwangu, wewe unafikiriaje? Unafikiriaje? Katika pita pita za kwangu, nami hapa VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, ukipenda basi nasema hivi kwamba kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Nimalizie kwa kukumbusha kwamba iwapo hujawahi subscribe, naomba hivi ni support kupitia kwa subscribe yako. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, naweke comment yako hapa chini, nitakuwa vema zaidi. Mungu akutende wema na zaidi. Kumbuka kuna alama ya kengele hapa chini, notification bell. Just click your notification bell na itakuwa bomba zaidi. VMM kwenye pita pita za kwangu, nikirudia pale, kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Subscribe. Mungu akutende wema. Bye bye.